Yes, kwenye e-updates leo bana, tuna taarifa pia kusikitisha kutoka kwa Kayumba, ambapo nakumbuka mwaka jana aliachia album ambayo inakwenda kwa jina la Fine Tape, na humo ndani kulikuwa kuna ngoma ambayo amefanya na Rayvanny, ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Shake. Sasa basi unaambiwa Kayumba kupitia Instagram yake ametoa malalamiko yake kwa msanii Rayvanny pamoja na mwongozaji wa video Eric Mzava kwa kutorejesha pesa zake shilingi milioni 7 ambazo alitoa kama malipo ya kufanya video ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Shake. Sasa basi wanakuambia kwamba kupitia Insta story amelalamika kiukweli, amelalamika sana, na kwenye malalamiko yake ameandika kwa kusema hivi: mimi ni moja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipokuwa na lebo yoyote hapa TZ. Ni Mungu, media na fansi wangu wanapenda mziki wangu ndo wanaofanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo hii. Leo nitawaambia kitu ambacho hamjawahi kukijua na nitawaambia kwa nini nimeposti hawa wawili. Mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album iliyoitwa Fine Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye kolabo hiyo nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Eli Mzava ambaye yeye ndio atakaye shoot video hiyo. Nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fansi wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena ninayepambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Lakini sikuchoka, nikajaribu pia kuwatafuta uongozi wa Rayvanny, nikaongea nao mara kwa mara, mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana ni msumbufu kwa kudai haki yangu mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mlifahamu kuwa nimedhulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan, naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu sipati. Mwisho akaandika tusije onana wabaya, lakini pia akashare RB ambayo amepewa polisi kwa ajili ya kumkamata huyu Rayvanny pamoja na Eric Mzava. So mimi ninachopenda kusema hapa actually, Kayumba pole sana, lakini naamini kwa sababu umeshafikisha swala hili kwenye sheria, kwenye mikono ya sheria, basi naamini kabisa utapata haki yako na kila kitu kitaenda fresh. Jamani, mtu anapokupa kazi yake, mtu anapo hustle na kukupa kazi, especially wasanii, jamani, hivi vitu vimekuwa vikitokea mara nyingi sana. Wasanii wamekuwa wakilalamika kuwalipa madirector, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Niliona pia Joh Makini alilalamika kwenye ile collab yake ambayo alifanya na Bien pamoja na Jay Melody. Pia alilalamikia watu kutokufanya promotion and all that kutokana na makubaliano wamefanya, lakini mwisho wa siku mambo yameenda ndivyo sivyo. So far so good, me I do believe kwamba Kayumba utapata haki yako and everything will be alright. Na right now tunavyozungumza ni kwamba Rayvanny yuko London na tumeona kuna video ameingia studio, so I do believe kwamba akirudi Tanzania basi video hiyo itafanyika na kila kitu kitaenda fresh. Hii hapa ni E-Updates kupitia PMTV, call me Suzy aka Suri Babe.